Nilisikia kwa Atwoli kuna miwa, ndio hiyo. Nafikiri ni hapa. Ni hapa ama si hapa kweli? Acha nimjaribu kwenye simu. Hello. Ndugu yangu Atwoli, ni Rais mtanashati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Nipo kwenye lango kuu, njoo hapa nje tuongee. Haya, haya, shukrani. Safari ndefu.
Magufuli!
Babu Lao.
Magufuli!
Ndugu yangu Babu Lao.
Uko Kenya?
Mimi ni baba lao, wewe ni babu lao.
Magufuli!
Ndugu yangu.
Thank you very much for coming.
Nashukuru mno.
We were not expecting you. You never called.
Ni matatizo tena, tukule kwetu tuko na deni la Kichina, hela zipo.
Umekuja kufanya nini?
Kufilisishwa, tumefilisishwa kweli. Nimekuja hapa na lalama.
Hata even His Excellency Uhuru is not aware you are in the country.
Nimetipito, hata hafahamu kama nipo, nikutipito tu polepole, nakuja tu nikafika hapa.
Ukaamua utembelee babu wa taifa mzee Atwoli.
Babu Lao.
Thank you very much. Karibu sana.
Nashukuru ndugu yangu. Tena nimenyonga, nikanyongoa.
Wewe unajua kunyonga?
Ninafika hapa
Wewe unajua kunyonga hapa Kenya ni nini wewe?
Nafika tu naambiwa nyonga kona.
Oh, hapa Ukanyonga.
Nafika ninanyonga kona. Magufuli nimenyonga nikanyongoa.
Umenyonga, Magufuli amenyonga.
Nikanyongoa.
Sasa hapa ndio kwangu. Karibu Kajiado.
Yote tisa. Nashukuru.
Asante sana.
Yote tisa.
Yeah.
10 niko na malalamiko.
Hata hatuingii kwa nyumba.
Niko na malalamiko.
Malalamiko. Umekuja malalamiko, not visiting us.
Sasa ndugu yangu,
Nini tena? Haujakuja kwa uzuri.
Vijana wa Watanzania wamesononeka mno.
Kwa nini? We have been in a good relationship.
Orodha nililo nayo hapa ni ya kutisha mno. Unapoangalia hapa, hela zimeliwa.
Hela gani?
Ndugu yangu, mtindo huo sio mzuri. Vijana wa Kitanzania wanatuma hela za nauli. Angalia, vimanzi wa Kenya hapa kuna Carolina, huyu alitumiwa fare hakara. Hawafiki.
Oh. Kwa hivyo wasichana wa Tanzania ni wanaume wa Kenya kutoka hapa Kenya ama nini inaendelea?
Ninachosema ni kwamba wasichana wa hapa Kenya wanawadanganya vijana wa kule Tanzania.
Tanzania Wanatumiwa fare.
Wawatumie fare. Wakishatumiwa wanakula hela hizo.
Wanakula.
Hawakuji.
Zaidi ya complaint ambayo hawa wasichana na akina nani?
Hawa kuna Caroline, kwanza Wanjiku ndio huyo, kuna Caroline Brian.
Caroline Wanjiku. Caroline Mwema.
Kwanza huyu mmoja huyu katumiwa milioni 50 hela za Kitanzania. Na Caroline ni wengi, kuna Caroline huyu mwingine.
Karo.
Karo.
Akina Karo vile mnatuharibia sifa hii Kenya.
Wanaramba mpaka karo za vijana kule wa Tanzania.
Wanatumia fare alafu hawaendi, wanakula. Kuna nani mwingine?
Wanafurahia mno. Wanataka kuchimba mashamba ya Kenya.
Pia tuko na
Lakini mashamba haya hayachimbiki.
This is very bad.
Kuna Shanteri,
Chantel Mora, Chantel Akinyi, Chantel Kisienya.
kuna Sharoni, Kuna Tena kuna wengine ambao ni walagai mno. Wanajiita Tina, wakitumiwa hela inakuja Christina. Sasa ndugu yangu, tutaenda kwa mtindo mpaka lini? Ndugu yangu, tumesononeka. Nimekuja hapa tulipe hela hizi manake TRA kule tumekosa hela nyingi mno. Kwa jumla ukiangalia hapa tumepata kwamba tumepoteza bilioni 40.
Bilioni 40 kwa fare za kukulwa.
Na Mchina ananipigia kila kuchao, tunataka hela zetu. Mpaka namwambia chinya ho.
This is very bad.
Hata nimejua Kichina. Ndugu yangu, tutafanyaje bwana? Naomba tuweze kulipwa hela hizi mara moja.
Kwa hivyo Tanzania imelagaiwa 40 billion.
Ni zaidi hii tu ni kuandika
40 billion ambayo fare ambayo wasichana wa Kenya wamekula Tanzania.
bilioni 40 zimepotea.
40 billion ni 20,000 ya Kenya, Magufuli.
Ndugu yangu, Ndugu yangu.
Hii ni 20,000. Hii ni 20,000 ya Kenya.
Wewe ni babu, ni babu wa taifa. Mimi ni baba wa taifa. Usije ukachukua kama ni mzaa huu, ndugu yangu. Tena wanasema tumiwe na za kutoa.
This is very bad.
Zikishafika huku wengine wanajaza magesi, kulifili.
Mimi nataka uende uambie vijana wa Tanzania. Msichana yote ambaye anaitwa Caroline, Sharon, Chantel, Faith na Christine wakiitisha fare wasitumiwe.
Kwanza huyu Hawa wanajiita Faith.
Hawa nakula. Akina Faith.
Wanajiita Fei. Ndugu yangu, hawa ni wasichana feki. Mwambie rais siwezi kutoka hapa kama sina hizo hela.
Sasa unataka Tanzania to be refunded.
Sasa hivi tupewe hela hizo nende nazo. Atwoli.
Sasa Sisi ni wanaume.
leta hela. Leta hela Atwoli. Siwezi nikatoka hapa bila hela. Wachina watatuuzia Tanzania. Una ngapi?
Acha nipigie His Excellency.
Mpigie.
Acha nipigie His Excellency Uhuru. His Excellency. Sasa Magufuli amekuja hapa kwangu anadai ati wasichana wa Kenya wamekuwa wakikula vijana wa Tanzania fare. Sasa anataka 40 billion, 40 billion ya Tanzania atumiwe hapa na amekataa kutoka hapa kwangu.
Mwambie na interest inaitwa riba kwa Kiswahili, interest.
Sasa tutafanya aje? What about all Carolines wakuwa summoned State House na Faith na Chantel na Christine? Wajua ni akina nani walitumiwa fare.
Anasemaje?
Amesema wakina Caroline, Chantel wakuwa summoned all over Kenya kwa sababu wanatuharibia sifa sana.
Ama wawekwe kwa BBI wasemekane kwamba hao ni watu hatari sana.
Hao ni watu hatari sana.
Ndio ndugu yangu.
So kitu tutafanya, His Excellency is coming. Wacha tuingie tukunywe chai then tutatatua.
Nashukuru mno. Wacha tuingie.
Akina Karo wasitukosanishe na Tanzania.
Ndugu zangu, hao ni watu hatari sana.
Na pia vijana wa Tanzania wasikubali kutuma fare. Wasikubali waambie kujeni tutarefund fare. Hawa vijana wa Kenya wamejanjaruka. Hawatumi fare tena.
Unajua wao wakiona warembo wa Tanzania, hasa wale wa, kuna wale ambao ni warembo wa, nasikia ni Roysambu, kuna wengine wa Githurai.
Wa Roysambu na Githurai, hao ndio wanakula fare sana.
Ndio wanaramba. Hela za Mtanzania zimekuwa ni kama lollipop. Nasikia mnaita roro. Lollipop. Zinarambwa zote.
Sawa sawa. Acha tuingie kwangu. Sawa sawa.
Ndugu yangu.
Karibu sana His Excellency.
Nashukuru, nashukuru.
Karibu, karibu, karibu.
Nashukuru ndugu yangu. Kwako kuzuri huku.